Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mapya yaibuka baada ya HARMONIZE kumkumbatia KAJALA katika mashindano ya Samia Cup yaliyoandaliwa na Alikiba, huku yakiwahusisha mastaa mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria na pia kuweza kushiriki katika mashindano hayo. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba KAJALA alikuwa ameambatana na PAULA pamoja na Juma Lokole katika viwanja hivyo. Sasa baada ya kufika pale tunaona kuna video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha HARMONIZE akinyanyuka alipokuwa na kwenda kumkumbatia KAJALA pale alipokaa. Sasa baada ya hayo kuweza kutokea, Juma Lokole pamoja na Maimartha wameweza kuzungumza ya kwao baada ya kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba inaonekana wao wana mengi labda pengine wanaweza kutuambia kuhusiana na hilo jambo. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba Lamata ni mshikaji wa karibu sana na KAJALA na amefanya kazi nyingi sana na KAJALA kwenye mambo ya Bongo Movie haya, au sio? Nazungumzia Jua Kali na vitu kama hivyo, na ni mshikaji mkubwa sana na HARMONIZE. Lakini pia nikukumbushe tu ni kwamba HARMONIZE yupo karibu sana na Marioo pamoja na Lamata, lakini ukaribu huo pia unasababisha pia wawili hao waweze kuweza kukutana pia kuweza kusalimiana. Sasa Juma Lokole ameibuka na kusema kwamba huyu HARMONIZE ni kama alikuwa amemsalimia, amempa tano, lakini baada ya hapo akaona isiwe kesi. Kwa nini hawa watu hao waweze kugombana? Kwa nini waweze kuchukua, au sio, kuchukiana vitu kama hivyo? Akaona aweze kumsaidia HARMONIZE kuweza kusalimiana na KAJALA, kitu ambacho kimeweza kuleta sintofahamu na kitu ambacho wengi walikuwa wanatamani kukiona ni jinsi gani ambavyo HARMONIZE na KAJALA ataliact vipi kuhusiana na HARMONIZE, au sio? Ambapo tunaona baada ya kuweza kumkumbatia, tunaona pembeni PAULA ameonekana kama amekasirika hivi, lakini inaonekana mmoja kaandika shida ipo kwa mtoto, yani shida haipo kwa KAJALA, ipo kwa PAULA. PAULA kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba hataki kumwona mama yake akiwa karibu na HARMONIZE. Sasa ndio kitu ambacho inaonekana, ndio maana watu hawa wanashindwa kurudiana kwa sababu PAULA hapendi hicho kitu. Sasa mmoja kaandika huyu mtoto ana tatizo sana, au sio? Anampenda Hamo ila ndio baba yake tena. Mbona kama KAJALA hakuonyesha ishara ya furaha kumsalimia HARMONIZE, au sio? Amesema kamera nyingi ila KAJALA anampenda HARMONIZE. Mwingine sema kijicho uchungu kinaitwa, yani kijicho uchungu. Mwingine sema Paul naye amwache mama yake afurahi kama yeye. Si yako kwenye na kwake bado anafuatana na mama kwa nini? Mmoja akasema kwamba mmoja akaja hapa akaandika mbona ana roho mbaya sana PAULA, hataki mamake awe na hamu. Mwingine anasema kwamba mtoto anakuja wakati alikuwaga baba mkwe wake. Mkisema mtoto akae pembeni awache mama na ex wake wakumbushie mikumbato. Msema nimependa sana jinsi jeshi mwenzangu hana shida na maex zake. Sema ningekuwa mimi niliyekulia Unyakyusani ningewatupa wote kwa dadadeki. Sio. Mwingine akaja hapa na kutoa maoni yake akasema hiki kitoto kitakuwa kichawi katika maisha yake. Hilo jicho la Paul da, hapana. Mwingine sema hilo jicho la Paul inaonekana kabisa kwamba hapendi kuona mama yake akiwa karibu na HARMONIZE. Sasa Juma mwenyewe kapatanisha, kanyoosha mikono, yani kapatanisha na pia ameamua kunyoosha mikono. Amesema hivi Juma yupo mjini kweli? Mkumbusheni akachapishe bango lingine, au sio? Maana aliweza kuchapisha bango akisema kwamba hawawezi kurudiana. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.